Pale mwandikia barua alikuwa huko nyuma hivi mnavyoongea nawaona yuko nyuma huko.
Sababu kubwa imeelezwa kuwa paka huyo alipita katika nyumba hiyo na mmoja ya wakazi alimpiga kipigo kikali, na hapa moja ya barua iliyotumwa inasomeka.
Nataka kujua kosa. Kuna siku mlinipiga, nilikuja, kuna siku nilikuja hapo. Jeradi, Elisha, Mwajuma, Abu, Karimu, Kevi walinipiga kipigo kikali, hivyo mchangiane hela Majeradi na Mabu.
Mwenye nyumba, mpangaji na majirani wa nyumba hiyo nao wanaeleza namna walivyoshuhudia kisa hicho cha paka huyo.
Mi sina mtu ambaye ananidai wala sijamkosea mtu yoyote. Nashangaa mtu anadondosha barua anataka 150,000. Hiyo 150,000 nimemkosea nini mpaka nimpe 150,000? Ndo namsubiri mume wangu ajue tuongee tujue tunafanya nini. Maanake ustazi kaja hapa kaomba dua, kaenda saizi polisi.
Jana barua akiziandika kwa nagandamiza na jiwe. Jiwe alivyolitupa pale nje, anachukua sabuni za mwenye nyumba anazooshea vyombo.
Atumuone sasa
ndio anazigandamiza pale. Kwa maana hili za tatizo linatokea kwa watoto wa kike na mwenye nyumba. Shida iliyokuwepo sisi hatuijui, lakini huyu paka anachodai apate hela zake 150,000. Chanzo cha kudai hizo pesa sisi hatukijui, anajua yeye na mwenye nyumba, lakini mwenye nyumba tukimuuliza anakataa.
Nimezungumza na mwenyekiti wa mtaa hapa, anaeleza jinsi ilivyofahamishwa kutokea kwa tukio hilo lililoanza siku ya Ijumaa.
Asubuhi ya leo nikaa nimewahi kuja kuangalia tukio, je, linaendelea. Nilivyofika nikazikuta barua zingine tena zimeandikwa. Kwa kweli pale ikabidi nianze kuhangaika kuita mashehe, kuita wachungaji. Shehe akawa amefika, tukajaribu kukaa na baba mwenye nyumba ndani kumhoji mawili matatu. Tukakuta barua inaletwa tena imeandikwa, kinachotakiwa ni kulipa hela. Mimi nikauliza alipe hela kwa kosa gani? Amekosa nini? Kama kuna kosa tunaomba tuambie. Muda mfupi wananiambia barua imedondoshwa, limesema hamna kosa lolote ila tunataka tu hela.
Robert Ngonya, EATV.